Lakini kitu ambacho kilikuwa bado kinaendelea, nia ilikuwa ni nzuri ya kumtumikia Mungu, lakini kwa sababu bado ile connection ipo, najikuta mwisho wa siku ukifika tu nakuta mama mchungaji anakupenda, anakupenda ghafla mwenyewe.
Okay. Mm. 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 Anakupendaje yani?
Yaani unaweza fika kanisani,
Mm.
mama mchungaji atakupenda mwanzoni kama kijana wake na nini, lakini ghafla inakuwa sasa ni kimapenzi.
Mm. Mm.
Unaona?
Ah.
Yes, kimapenzi kabisa.
Aha.
Inakuwa yani mahusiano ndio.
Mahusiano. Mama mchungaji huyo. Wewe mama mchungaji wewe bana.
Ndio hivyo. Lakini kumbe mwisho wa siku ni kwa sababu ya nini?
Eh. Mm.
Ya ile spirit. Kwa hiyo ikajikuta yani kwa sababu ya hiyo spirit, nikitaka ushauri kwa mfano nasema kwa Davistar, kwa mfano kuna kanisa niliyofika la huyo mchungaji, nikafika
Mm. Mm. Mm.
mama mchungaji alivyonielezea,
Mm.
maana nilivyofika tu kanisani nikasikia hali ya kumpenda.
Wewe.
Kumbuka ile hali niliyokuambia nilikuwa ninaletewa, nikishafika mahali nasikia nampenda fulani, nikasikia ile hali ya kumpenda.
Okay. Okay. Yeah. Okay.
Nikamuita, nikamwambia mama, samahani, nikamwambia naona kuna kitu shetani kama vile ananifuatilia na nini.
Mm. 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 Okay.
Nikamwambia samahani, kuna kitu nataka nikuelezee, tuombe.
Mm. Okay.
Unaona, maana nilivyofika pale kanisani mchungaji alinipenda, kwa na uwezo wa kutoa mapepo kila kitu, nikisimama yani neema ya Mungu inaonekana, lakini humo humo kuna nini?
Mm. Okay. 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 Kuna roho wa mzee wa kazi.
Kuna roho ambao sasa hii mwisho wa siku ndo nakuta ina change watumishi wa Mungu.
Mhm. Mm.
Mtu anasema mbona huyu alikuwa ni mtumishi anaanza na Mungu vizuri, kumbe kwenye ile kumtumikia Mungu alikuwa na nini?
Mm. Mm.
Ana hii roho. Kwa hiyo mwisho wa siku mtumishi anafikia stage ya huduma fulani, hii roho ndo ina overtake nini?
Yeah. Mm.
Ule utumishi wake, kwa anakuwa ni nini? Ni wakala. Kwa unakuta mawakala wengi wanaomtumikia shetani, wengi walikuwa na neema ya Mungu, ila baadaye kwa sababu kuna roho maybe hakuishughulikia au zilikuwa zinafuatilia, kitu ambacho nimekiona kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu mwisho wa siku nilikwambia kulikuwa kuna utumishi aina tatu ambao niliujua.
Mm.
Cha kwanza hiyo wanawake kuwaunganisha, cha pili ile ya ushoga, mashoga walikuwa wananitafuta, ambao nilikwambia ilikuwa inatumika kama sasa hiyo ndio fursa ya kunifungulia nini, hali ya kiuchumi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Cha tatu ilikuwa ni kuwa utumishi feki, yani ndo unakuta yule nabii feki, lakini uko chini ya nini, ya hiyo Freemason, kulingana na nini, na calling yako.
Okay. Mm. Okay.
Basi pale kanisani nikawa nina operate vya Mungu vinaonekana, lakini humo humo kuna vya nani, vya shetani.
Tumefika pale kwenye
Kumuelezea
tumefika pale kwenye kuelezea nini?
mama mchungaji ile hali. Nilivyosikia ile hali ya kumpenda, kumbuka nilishaijua na moyo umeamua kuacha vyote kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Mhm. Mm.
Nikamfuata nikamueleza mama mchungaji, nasikia hii hali ya hivi na hivi.
Hali gani unamsikia? Hebu tuelezea.
Yeah, nilimwambia kwa kweli nahisi ni shetani, nasikia hali ya kukupenda, unaona.
Mm. Mhm. Aha, aha.
Akaniambia Nikamwambia lakini naomba tuombe, nahisi hii ni nini, ni shetani, sababu maisha yangu nilikuwa nimeamua.
Mm. Mm. Mm.
Kuna huku nyuma nilikuwa ninavutika, lakini ikafika majira neema ya Mungu ikawa kama vile sasa ndio inaanza kuzidi.
Okay. Mm. Okay.
Nakumbuka wakati namuelezea mama mchungaji nilimgusa tu kidogo. Kwa mfano kama tulivyoongea mwanzoni na kugusa hivi.
Ah.
Wakati namuelezea kwamba hebu mama tuombe, anasema nilivyomgusa hivi alisikia kama uvuvio umemuingia
Mm. Mm. Ulimgusa sehemu gani ya mwili wake?
mguuni, yani hapa tulikuwa tumekaa tumeangaliana, yes, hata sio paja, hapa kwenye karibu na goti.
Ah, kwenye paja. Paja. Mm. Ah, paja si linaanzia hapa mtumishi.
Okay, sasa
Paja linaanzia. Kwa hiyo uligusa kwa hapa au kwa hapa? Kwa hapa au kwa juu juu kidogo?
yani kwa hapa kwenye goti, kwenye goti. Unajua mtu mkiwa ameangaliana utawambia si unajua.
Ah, sawa. Sawa sawa. Eh.
Kwa ile nikamgusa kidogo.
Okay.
Kwa maelezo yake ya baadaye akaniambia ulivyonigusa tu nimesikia kama kitu kinanishukia kinanivaa.
Mm. Mhm. Okay.
Unaona?
Mhm.
Ile hali ya kunipenda ikaanza. Unaona?
Mhm. Mhm.
Yaani ilifika muda mama mchungaji ikishafika asubuhi ataamka, maana nilikuwa nalala kanisani, Ataamka kuja kuniona hata kabla ya mume wake na watoto wake hawajaamka.
Mm. Okay.
Ikifika, yani ilikuwa ni ikifika majira hata nikilalamika njaa. Yani nalalamika sababu najua napendwa. Nasema mama njaa. Mkate utaenda utanunua dukani, chai itapikwa hapo hapo nitalishwa. Kwa hiyo ikafika majira kwenye wale vijana mimi nafuliwa nguo.
Sasa mtumishi, ngoja huko unafika umeenda mbali sana.
Ndio.
Na hapo tumefika kipengele muhimu pia ambacho watu pia inabidi wakifahamu, kwa sababu ni ushuhuda ambao unauelezea.
Ndio. Ndio.
Sawa mtumishi.
Ndio.
Sasa turudi nyuma pale taratibu kabisa. Wakati amesema umemwekea mkono pale, maana yake kuna maneno ulimwambia kwamba umehisi ni roho ya shetani ambayo imeniingia inanituma kuongea maneno haya au inanisukuma pengine nikupende.
Ndio. Ya, ndio.
Sasa mimi nahisi ni shetani, kwa hiyo tuombee hili swala.
Tuombe, ya.
Ukamgusa na mkono pale, majibu yake yalikuwa ni nini?
Ndio. Pale vizuri umenikumbusha. Pale aliniambia ni kweli mwanangu, tuombe. Na akaniambia pia na yeye akasema samahani, na mimi pia nina hili tatizo. Akaniambia nina hili tatizo, watumishi wengi wakubwa, pengine marafiki wa baba yako, yani yule mchungaji wa pale, huwa wana, yani wakishafika wananipenda. Nasema kona mimi nina hii tatizo, lakini huwa ninafanya nini? Ninawakatana, ninamfichaga mume wangu, sija kumwambia kwamba rafiki yako fulani aliwahi kitu ambacho na mimi nilivyofika tu pale pale kikanitokea, unaona.
Okay. Okay.
Basi siku iliyofuata akaanza kunifuatilia. Yani ile yake pale alisema pale hakujibu chochote, na
Kwa pale hakukupa jibu la moja kwa moja kwamba nimekubali au kwa hiyo tuanze mahusiano au sawa. Au alijibu ndo kiutu uzima tena unakuwa amuongei sana kwamba nimekubali nini, kwa hiyo mnaenda tu.
yani huwezi amini, hapana, pale huwezi amini tulipata mwafaka kwamba okay, tuliombea hili swala
Sawa, mliweke kwa Mungu, mbele za Mungu.
na yeye akaweka kwamba naye pia na hiyo hali ya mtu akishafika tu lazima ampende, unaona.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo siku iliyofuata ya maombi tukawa tunatoka, mchungaji yuko hapo, alikuwa anapenda mchungaji kucheza game PlayStation, alikuwa anacheza kwenye kompyuta yake pale.
Okay, sawa.
Tunatoka tunaenda upande wa pili, tunaomba, hajui tunaombea nini, tunaomba tu.
Okay. Okay.
Lakini kadri maombi yalivyoendelea ndivyo mama mchungaji akaanza kunipenda, unaona. Baadaye nakumbuka tumesha,
Ngoja mtumishi, mbona unaruka sana?
ndio,
Baadaye, baadaye manake ni mbele. Kuna vitu hapo umeviruka mtumishi. Sasa umesema alivyoanza kukupenda.
ndio,
Mguu wangu unaniuma kidogo, niweke sawa.
ndio, ndio,
Alivyosema alivyoanza kukupenda. Upendo upo kwa namna mbili, yani kwa namna mbili ya kuonekana.
ndio,
Mwingine anaanza kukuambia maneno mazuri ya kimahusiano, kuonesha juu ya upendo wake kwako, lakini mwingine atafanya vitu, vitendo kuonesha anakupenda.
ndio, Kudhihirisha, ndio.
Wewe ulianzaje kujua huyu ananipenda? Kwa kukuambia maneno au kwa kukuonesha?
Okay, alianza kuonyesha vitu, kufuliwa nguo.
Kama nini?
Akija kumfulia mume wake ananiambia na mimi nikusanye nguo za kwangu anifulie.
Naye akawa anakufulia.
Yaani mimi nilikuwa sifui nguo pale, na kulikuwa kuna care, nikilia njaa, hata kama alikuwa ameweka andazi kwa ajili ya mwanae, mwanae alikuwa ni mdogo tu, nitapewa na nitapikiwa chai haraka haraka, nitapewa.
Okay.
Kwa yani kuna baadhi ya mambo kama hayo, asubuhi ataamka, hadi ilifika majira mume wake alimuuliza huyo mchungaji, mbona siku hizi unawahi kuamka unaenda kanisani, shida ni nini? Akasema au umempenda Elia, naona. Lakini akasema hata nina maombi yangu ya asubuhi, kawa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ndio hivyo, asubuhi na mapema lazima amke kuja kanisani kwanza kuniona mimi, vitu kama hivyo, unaona. Japo hatukuenda mbali sana. Sasa mimi ikafika majira nikasema no, hii hali sio nzuri. Ndio hapo kwamba ilikuwa inaleta hasara fulani. Nikaomba ushauri kwa mtumishi.
Mtumishi yupi?
Mtumishi alikuwa tu ni wa nyumbani.
Sawa. Kabla ya hapo, kabla kuomba ushauri kwa mtumishi. Kwenye hiyo situation ambayo ilikuwa imetokea hapo, hamkuwahi kufikia ile hatua, na hapo uwe Yesu anakuangalia hapa bana. Ujue wewe pengine unachokipitia hizo ni roho.
Ndio Yesu yeah.
Haukuwa na akili yako ya kawaida. Kwa hata ukiongea hapa, hata kama tena na mimi nikwambie hapa, mama mchungaji ambaye si yupo mpaka leo
Yupo ndio.
na mume wake yupo, kwa sababu pia wanaweza wakaona Labda mume anaweza akaona labda akachukia kwa nani yule mke wake.
Na mume wake yupo. Ndio. Kwamba
Ushasikia ilikuwa ni roho. Na roho kama imekuwa na ni kubwa, yani unajua tunaabudu katika roho na kweli, umeelewa?
na kweli ya ndio.
Kwa hiyo ukiwa mtu wa Mungu kama hauko deep sana kiroho, yani tunamaanisha uwezo wako kiroho uliko chini, ina maana ikija roho nyingine ya shetani ambayo ina mamlaka kuliko wewe itakucontrol na itakuzima, umeelewa eh?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo ambacho tunakizungumza hapa zilikuwa ni roho ndizo ambazo ziliingia hapo na pengine zingeleta uharibifu hapo. Kwa hata mchungaji hapo unaweza ukaona hivi, usichukulie ile kama ambavyo labda ulihisi alifanya makusudi pengine mama mchungaji. Ilikuwa ni kawaida. Ndo utumishi wenyewe huo, kwamba sometime kuna kufanya kazi ya Mungu kuna mashambulizi yanakuja. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tukeshe tukiomba.
Tukiomba, ndio, ndio.
Umeelewa? Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe akasema hivyo, tukeshe tukiomba kwa sababu adui yupo kazini masaa 24.
Kesha tukiomba. Ndio. Ndio, ndio.
Umeelewa? Na uvamizi wa hivyo, majaribu ya hivyo yapo na yanakujaga. Kwa hiyo ukiona hata hivyo baba mchungaji hapo, angalia tu hiyo, yani usichukulie kama ilikuwa ni makusudi. Yani kama mama mchungaji sasa umeona hapo mwenyewe alikuwa kuna kitu kinamcontrol, haikuwa akili yake ya kawaida.
Ndio. Ya kawaida
Umeona eh? Ya kwa baba mchungaji, nafikiri umetuelewa hapo, kwa sababu si unajua nani mitandao inaweza fika kweli wakaona ni ushuhuda tu wa mtu, kwa sababu ni kawaida, umeelewa, kutokea.
ya mitandaoni. Ndio. Ndio, na ndio maisha niliyopitia.
Sasa hapo nilikuwa nauliza, pamoja na kuwa ni ushuhuda kweli huu ambao uko unatuelezea hapa, vipi hamkufikia hatua ile ya labda mna kiss nini?
Ndio. Hii hatua ilifika ya
Ilifika siku ya kwanza ilikuwaje? Na ulianza wewe au alianza yeye? Yaani nani alikuwa wa kwanza kusema bana come baby girl nini?
alikuja kwa sababu namba moja kilichonisaidia Davistar.
Tulikuwa tunazungumza siku ya kwanza kukiss pale ilikuwaje? Na hebu tuanzie nyuma kidogo, ilikuwaje? Mlipigiana simu bana, vipi mama? Kwanza ulikuwa unamuita mama hivyo hivyo au una jina lingine? Maana mkishakuwa kwenye mahusiano tena
Ilikuwa ni hivyo hivyo, alikubadilika jina ni mama, na kama mtoto nilikuwa yani nimegeuza sasa mama, yani nikiita mama yani inakuwa yani ile ya kitofauti hivyo.
alijabadilika jina? Okay. Siku ya kwanza kukiss ilikuwaje na mlikuwa wapi?
Kwa sababu kanisa lilikuwa hapo hapo na nyumba hapo hapo, mimi naishi kanisani.
Yeah.
Ikatokea hivyo hisia, kama unavyojua watu wakishaanza kuhisiana.
Yeah. Yeah.
Nilimwambia kama kweli unanipenda, nilikuwa nafanya vitu kama ulishawahi kuona kama umepata advantage kwa yani kama unamtumikisha mtu sasa.
Okay.
Nikasema kama kweli unanipenda uje unikisi.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni usiku, mume wake alikuwa ndani. Alikuja kwa kujificha, kwa hofu. Unajua wanawake wengi kama ulivyosema kwamba ni roho. Yaani unaona ule utii wa mume wake huko pale pale, ile hofu ya mume wake iko pale pale, lakini kwa sababu kuna kitu kingine kimemvaa, kama alivyosema kwamba ulivyonishika nimesikia kuna kitu kama kimenivaa hivi nikaanza kukupenda, unaona.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ndo hivyo, nilikuwa namtega vitu vingi, njoo nikiss, anakuja namkisi hivyo, sababu ilikuwa ni mazingira ya kanisani, hakuna kingine ambacho kwa haraka haraka kilifanyika.
Okay.
Pale pale sasa akili yangu ikasema hapana, kwa sababu yule mtumishi alikuwa anapenda kusafiri na mimi alinileta akitegemea mimi ndo nguvu kazi.
Okay. Uwe mtoto pale, yani ukaribu kazi za kanisani nini nyumbani.
Nakaa, yes, nakaa na alivyokuja mara ya kwanza alinipenda kama nilivyokuambia.
Yeah.
Neema ya Mungu ilikuwa inaonekana. Kwa hiyo akanipenda, asema kijana nataka nimfanye vizuri. Alikuwa ni mtu wa taifa lingine, sitamtaja. Alikuwa sio Mtanzania. Basi nikataka ushauri kwa mtumishi mwingine rafiki yangu.
Mbona umenijibu au umeruka mtumishi? Siku ya kwanza kukisi ilikuwaje?
Ndio hivyo, alikuja kwa kujificha
Kanisani au nyumbani kwake?
kwa nje, maana ilibidi tu aje. Kama nilivyokuambia wanawake kuna ni roho, kuja kwa utina kwa kujificha. Hivyo kamkisi
Alivyofika pale wewe ndo wa kwanza sasa au alianza yeye? Unajua kuna uoga uoga fulani hivi kwa watu kwa mara ya kwanza ambao hata hamjakisi, umeelewa?
ya na mtumishi, yes, mama tena.
Alafu ukumbuke yule ni mama kiroho ile kwenye kihuduma.
Ndio.
Alipofika pale alisimama tu kwa akawa anasubiri uanzishe pambano, au labda ni yeye tu alivyofika pale akaona sasa, yani au uliona mambo yasiwe mengi, Kwa kuwa amekuja hapo, ngoja tu nimalize mwenyewe. Ilikuwaje yani?
Hapana. Pili, nilivyomuona hakuwa sio mwanamke wa kutoka nje ya ndoa, na kama alivyoniambia kwamba watu wengi wamekuwa wanamfuata anakataa.
Yeah. Okay. Ni mzuri sana.
Wa kawaida tena, cha kushangaza, unaona, sema tu naye kuna spirit ambayo inavutia na yeye inavutia.
Okay. Labda amewekewa naye. Okay.
Kwa hiyo alivyofika alikuja kwa ni kama kwa aibu akafumba macho.
Amefumba macho. Mama mtumishi jamani. Sasa
Na mimi ndo hivyo nilikuwa
Na wewe ulifumba macho sasa au ikoaje?
na mimi nilikuwa sio wa hivyo, unaona. Nikamkisi kwa kuogopa, sababu mume wake alikuwa ndani, akarudi akakimbia, tukaendelea kuchati kwa njia ya nini ya simu, ila kuna vingine kama hivyo, anakuja ghafla mnashikana hivyo, unaona.
Na labda mlivyo mlisex labda wapi? Eneo la pembeni, guest lodge, hotel, wapi?
Sasa
Kanisani au nyumbani kwake mtumishi ametoka wapi labda?
hiyo ya kuseksi mtumishi wa Bwana ilikuwa haijafika hiyo hatua.
Amkufikia wewe tu. Sawa.
Ndo nikasikia nitafute ushauri.
Okay.
Nili binafsi tukasema hivi siku tukiendeleza hii hali, siku mtumishi wa Mungu amesafiri, nani atasimama kunini kuendesha kanisa? Kwa hiyo nikatafuta ushauri kwa mtu ambaye alikuwa ni kama ni ndugu, nikamuomba. Kitu alichonishauri aliniambia, pitia mtumishi wa Mungu, pitia,
Ai, usiache.
yani usiache, hiyo ni fursa.
Huyu naye alikuwa ni mtumishi pia.
Ya pia ni mtumishi, kwa maana kuna sio kila mtumishi ana ushauri mzuri.
Okay. Okay.
Akaniambia pitia, hiyo ni fursa, alafu ukaushe, yani usiweke kibanda, pitia alafu ukaushe.
Yeah.
Kaambia sawa, ila akaniambia njoo tuongee. Kwa nikawa nimeomba pale ruhusa, sababu ilikuwa ni sehemu tu ya mbali kidogo ya mwendo kama nusu saa. Nikaenda nikamweleza hali halisi na nini. Nia yangu ilikuwa ni nzuri kusolve tatizo, lakini nimetoka kesho yake, yaani namaanisha niliona ni siku hiyo hiyo mke wake na huyo mtumishi, nilienda akapewa hizo story. Huyo huyo mke wake akamhadisia mtu wa kanisani pale, huyo huyo mtu wa kanisani akamhadisia mchungaji. Na kipindi hicho mchungaji ilitokea akasafiri ghafla, yaani nilichokuwa nakiwaza siku mchungaji amesafiri na mimi nikatoka kwenda kuomba nini ushauri.
Ushauri.
Kwa mchungaji akawa safari, akapigiwa simu akaambiwa hizo habari.
Okay.
Tunarudi nini kwamba hizi roho zilivyoanza kuona focus yangu sasa ni ya Mungu. Kwa hiyo nikaanza kuwa natengenezewa nini mazingira. Kwa hiyo mwisho wa siku ngoma ikageuzwa pale kanisani, nilikuwa ndo pendwa.
Okay.
Mtumishi akampigia mke wake, mke wake akaniruka, akasema moja, huyu kijana ni yatima; mbili, ni mgeni amekuja hapa. Niliweka ukaribu ni mfariji, niliweka ukaribu nisione kwamba mbona wananitenga. Sema sasa kama amefikiria hayo ni yeye. Kondo hivyo mwanamke akanikataa hivyo, na mwisho wa siku sasa mimi ndo nikaonekana mbaya kanisani.
Okay.
Kwa hiyo hata nikisimama kuhubiri, yani ni taarifa ambayo ilisambaa kwa kanisa zima, kanisa zima.
Ah, kanisa zima, okay.
Lakini kumbuka nilikwambia kuna roho ilikuwa inanifuatilia ya ushoga, mashoga.
Okay. Okay.
Pale pale akaja shoga, maana kuambia hasara za hizi roho nawekewa kama alama ya kuwa mshtaki kusudi ifike majira usalende uone kwamba haiwezekani.
Okay.
Akaja shoga pale akawa ni kijana mimi nikamuelewa sababu tayari nina nini, ninaelewa.
Okay.
Akawa ameanzisha ukaribu na nini na nini, nikawa namuelewa na msalimia tu kipendwa na nini.
Naye kuwa kanisani?
Yes, alikuwa kanisani lakini ni ananitongoza,
Okay.
ananiambia hakuna mwanaume nayempenda duniani kama wewe, sijawahi ona.
Okay.
Nikaelewa tu kwamba ni hizo tu tabia zao na nini. Basi nikawa niko concentrated na Kumtafuta Mungu.
Mm.
Kaona lile tukio likawa kama vile limenichafua, lakini limebaki linaishaisha.
Yeah. Okay.
Ikatokea na shoga, ikafika majira nilikuwa na hasira kwa sababu
Mm.
ilibidi niingie mafungo ya kufunga.
Mm.
Nikaangalia kwa haraka haraka pa kufunga ni wapi, maana kwa yule shoga alikuwa na kuna nyumba vyumba viko nini viko wazi.
Mm. Okay.
Nikaomba, akasema hamna shida, kwa sababu baadaye nilikuwa namchukulia hivyo hivyo hivyo, akaelewa kwamba huyu mtu hayuko hivyo anavyowaza yeye.
Mm. Okay. Okay.
Basi nikaenda kwenye kufunga.
Mm.
Hayo yote ni matukio yanatengenezewa shetani ili kusudi tu akubane kwenye kazi yake anayoitaka yeye.
Okay, okay.
Nipo kwenye kufunga nikamaliza vizuri tu.
Mm.
Nipo kwenye kufunga alijaribu kuleta mazoea na mimi nikajifungia zaidi mlango ndani, sikutaka nini kitu chochote.
Mm. Mm. Okay.
Nikamaliza mfungo wangu.
Mhm.
Ikatokea pale kanisani nikapata kazi kwenye nanili ya Airtel, ilikuwa ni branch Airtel Money.
Mm. Okay. Mm.
Nimepata kazi pale, nikawa nahitajika nauli niende kwa huyo boss haraka haraka kusudi anipe simu zile, nipe makaratasi kusudi kesho niweze kwenda kupangalia pale, ikiwezekana nianze nini.
Mm. Yeah, yeah. Kazi.
Maana ilikuwa ni mtu kuna ukaribu fulani kupitia mtu wa kanisani.
Okay, okay.
Sasa pale pale nikasema ni mtu haraka haraka ambaye naonaga anajipendekeza ni huyu, anaweza nisaidia hela.
Mm. Mm.
Nikampigia simu, fulani na shida hii na hii na hii na hii.
Mm. Mm.
Akaniambia subiri bosi atoke kazini uje. Nikamwambia ni wewe, hela na bosi atoke kazini nije wapi na wapi?
Mhm.
Unaona, yani yeye anawaza yale ya kwake.
Mhm. Okay.
Nikamwambia shida ni hela, anahitaji nauli niende ninakurudishia, maana ningefika. Aliniambia tafuta usafiri wowote uje nitarudishia hela.
Mm. Mm.
Nikasema shida ni hela.
Okay. Mm.
Alivyoona hivyo ikafika majira kama ikatokea mkwaruzano, na mimi nikamchana, nikamwambia wewe mjinga kabisa, na unadhani ujinga wako nao waza, kwani ungenisaidia?
Okay. Okay.
Nikamwambia ukweli, akasema ninakuonaga siku nyingi tu, lakini nilisha kusoma wewe ni wa hivi na hivi.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo akakamata tena, yani tukio hilo lilitokea mwanzoni, zile message zote akazirudisha kwa mama mchungaji, yani zinaforwardiwa.
Mm.
Kisha akampigia mama mchungaji akamwambia, si niliendaga mara moja kwake kuomba, na kweli niliomba.
Ah, okay. Mm. Okay. Mm.
Akaniambia, akasema siku yoyote ambayo Elia anaombaga kwamba anaenda kwao, haendagi kwao, huwa anakuja kwangu.
Mm. Mm. Okay.
Kumbuka kanisa zima linamjua huyu ana nature ya nini.
Mm.
Kwa hiyo nikaonekana yani kumbe hata zile ruhusa nazoombaga kwamba naenda kwa nyumbani, sababu nyumbani si ni huko huko Bukoba.
Yeah, yeah. Mm.
Naenda nyumbani, kaonekana kwamba nilikuwa siendagi nyumbani, nilikuwa naenda kwa nini?
Yeah. Mm.
Kwa shoga.
Kwa huyo jamaa.
Kwa hivyo na mimi ni shoga.
Mm.
Kwa hiyo kanisa zima likapata tukio la pili, yule ni shoga, nyumbani wakapigiwa simu shoga. Kwa hiyo matatizo ya hivyo yakaanza.
Okay.
Nikawa sasa sio mtu wa kukaa kanisa moja.
Mm. Mm. Okay.
Nakaa hili, nikienda hili, taarifa zinakuja, huyu alibaka mtu.
Okay.
Unaona?
Mm.
Huyu alibaka mtu.
Mm.
Unakuta huyo mtu ambao unaambiwa nilibaka ni ile ninafika tu stage, unajua sisi ni vijana.
Mm.
Inaweza mshika mtu kama ile nini, baadaye mwisho wa siku msifanye lolote, lakini tukio linafika pale linaongezewa.
Mm. Mm. Ah, okay.
Yule alibaka ndugu yake, alibaka, alikuwa ni ndugu yangu.
Yeah.
Sema yule alibaka ndugu yake. Kwa yani unafika kanisa, yani kanisa unaingia kanisa jipya, ila taarifa si unakuta kanisa washirika wanaendaenda.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Kwa hiyo taarifa za kule ambazo zilikuchafua ambazo sio za ukweli ndio zinakuja huku zinakuchafua zaidi kwenye kanisa lingine.
Yeah, yeah. Kwenye kanisa lingine.
Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa nini?
Mm.
Wa kutangatanga kwa sababu ya nini? Ya hizi roho.
Ah, okay.
Ikafika majira kwa sababu ya kutangatanga, na inafika majira ukimwelezea mtumishi shida yako unayoipitia, mtumishi anasema sawa, tutaomba na tutaiweka sawa.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Lakini ikifika majira ukachafuliwa, ukataka ukasema anyway, ngoja nitoke niende pengine, pale umetoka, mtumishi huyo huyo ambaye ulimweleza shida yako ya moyoni, kaambia mtumishi, kuna tatizo naona mashoga wananifuatilia,
Mm. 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 Yeah.
Mm.
Kuna tatizo ninaona nasingiziwa, kama pale kanisa jingine nililoenda, yani ilikuwa ninaweza aga naenda nyumbani, muda huo nimetoka kwamba naenda nyumbani nimeaga, muda huo mzazi wa mdada fulani anakuja kanisani, anasema mtumishi, kuna mchungaji wako ametoroka na binti yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani wanaunganisha matukio ambayo sio kweli, anasema ni Elia.
Okay.
Kwa hiyo yani kesi zikawa zinakuja kwa njia hiyo.
Yeah.
Lengo ni nini? Uvurugike, usipate mwelekeo, ubaki kwenye nini? Kwenye ule utumishi ambao shetani anafanya nini? Anataka.
Okay.
Ikafika hivyo, ukitaka kutoka, huyo huyo mtumishi ambaye ulimfunulia moyo, ukitegemea msaada.
Mm.
Ndio maana mimi ilifika majira Davista, nilichukia mambo ya kuwaeleza siri yako mchungaji.
Mm. Okay.
Unakuta mtu unafika unamuona mchungaji kama vile sasa huyu ndiye msaada wangu, labda nikimwelezea huyu atanitatulia shida yangu.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Huyo huyo ndo anatumika kunini? Kukuumiza zaidi. Unaona, mwanzoni ilikuwa inaniumiza moyo, ila mpaka sasa hivi imefika majira hata mtu aniumize vipi, yani ni kama vile nimeshazoea sasa.
Yeah. Mm. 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 Okay.
Huyo mtumishi akasema maneno mengi, huyo tena madhabahuni, ibada ya Jumapili, huyo alibaka, huyo alifanya hivi, huyo kijana ni hivi na hivi, anatembea na wadada, alihalisi hakuna hata dada mmoja unayefanya nini, unayetembea naye.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Kwa hiyo hii roho sasa ikaanza kama kukuwekea, inaniwekea nuksi.
Okay.
Unafika kanisa hili, linatokea tukio hili, na sio tu kwenye makanisa, hadi nyumbani.
Yeah. Mm.
Yaani nilikuwa ni kijana ambaye kwa neema ya Mungu, neema iliingia, lakini naonekana muuni.
Mm. Okay. Mm.
Neema ya Mungu iliingia, lakini naonekana tapeli.
Okay.
Neema ya Mungu iliingia, naonekana nalala na mouse girl. Unaona?
Okay. Okay.
Yaani mpaka wenzangu wanapigiwa simu, ndugu zangu, eti huko chuo basi tafuteni vibinti mwanangu, mwingine anaambiwa kuliko kutembea na nini na mouse girl sio vizuri nini.
Mm. Yeah. Mm.
Yule anayeshauriwa hivyo ananipigia sana, anambia mwanangu,
Yeah.
ndugu yangu da, pole sana.
Mm-hmm.
Anti kanipigia anasema kutembea, nikajua tu anaongelea nini, historia yako.
Yeah. Okay.
Na ukiangalia hizo kesi za hivyo hakuna kabisa. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa kunini, kila ukienda mahala matokeo ya kuchafua yanainuka.
Mm. Okay. Okay.
Ikafika majira nikaanza kwenda makanisa mengine,
Mm.
mchungaji badala ya kusaidia anakuita wewe ni nani?
Mm.
Wewe ni Freemason.
Okay.
Badala afanye nini? Akusaidie. Kwa sababu ilifika majira mambo ya utumishi yakaisha, nikaona kuna tatizo.
Yeah. Okay.
Yakaisha, yani actually yalizimika.
Okay.
Nikaanza kuwa sasa mtu wa kutafuta nini?
Mm.
Maombezi.
Okay.
Kwenye kutafuta maombezi, mtumishi wa Mungu namuelezea ukweli kusudi upate msaada.
Mm. Yeah.
Lakini huyo huyo ndo anasimama anasema huyu ni Freemason, huyu ni agent. Kumbuka kuna mtumishi mmoja alisema kama umetumwa hapa usizani kama utapaweza.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Yaani nenda kawaambie hapa hawawezi kufanya chochote.
Mm. Okay.
Nikashangaa, yani kauli inakuja hivi kwa mtu ambaye anahitaji nini?
Mm.
Msaada. Kama nilivyokuambia kuna kwamba hakuna, yani nenda fuatilia.
Okay.
Ukikuta Freemason yote ambaye ni maskini ni yule ambaye hajajiunga huko, ni roho iko inafanya nini?
Mm. Okay. Okay.
Inamfuatilia.
Okay.
Mtu yeyote ambaye ameshajiunga ndo unakuta ni nini? Ni matajiri. Kwa hiyo ndo maana unakuta mwisho wa siku mtu ambaye anatresiwa na hizi roho, mwisho wa siku unakuta maisha yake ndo hivyo, kusingiziwa ubakaji, kusingiziwa uzinzi, kusingiziwa tabia ambazo pengine hata una, unaona, kusingiziwa mambo ambayo hata fursa ikitokea ndo taarifa mbaya na nini.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. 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 Okay. Mm.
Nakumbuka siku moja kuna dada alikuja kuabudu, tunajuana, akanikuta maisha ya kanisani, akanihurumia, akawa ameniita kwenye gari lake, akasema nini, mimi naona maisha ya kanisani sio mazuri.
Yeah. Okay. Okay.
Akaniambia unaonaje nikusapoti uende upange uanze taratibu maisha yako.
Okay.
Nikasema ni kweli na mimi natamani, sababu niona mchungaji ananiumiza moyo sana.
Mm. Mm-hmm.
Nikasema natamani na mimi nianze nini?
Maisha.
Maisha, unaona.
Mm.
Lakini kesi ilitoka hapo hapo. Ile nimesimama tu kwamba Elia anatuongoza, Hadi wanawake wakija na magari anasimama nao.
Mm.
Kwa yani vitu ambavyo yani ukija kuangalia kesi za kipuuzi, vitu ambavyo yani huna nia navyo.
Yeah. Yeah.
Yule dada alikuwa na nia nyingine na mimi namheshimu sababu ilikuwa tuna undugu, lakini kanisani pale sababu kuna hiyo spiriti inakufuatilia.
Yeah. Yeah. Okay.
Sema anaanza tongoza, kuna dada amekuja tu juzi, Elia ameshaanza kumtongoza. Kwa hiyo mchungaji anakuwa navyo vyote.
Kumtongoza.
Siku umekosea kitu anasema wewe tu, watu wakishafika umeshawatongoza na magari yao, umesha nini. Unaangalia huo uwezo, mbona mimi sina? Unaona hiyo akili, mbona sina?
Okay.
Kwa mambo kama hayo. Ndio hivyo nikaanza kuhangaika, nikatoka Bukoba. Hapo sasa kwenye hilo kanisa ndo nikaja kukutana na mke wangu.